Moja ya vitu ambavyo vinatajwa ni kuwa mmefeli kwenye usajili mliofanya dirisha kubwa na dirisha dogo.
Yanga hajawahi kufeli, watu washindwa kuelewa. Yanga hajawahi kufeli, injinia hajawahi kukosea. Sawa, tangu kaje injinia na GSM, Yanga ni oya oya tu. Hapa kuna mtu kidogo ndio kaingilia kati, kutaka kutuchanganya, atuletea tu ajabu. Tumeshawaambia. Anayejiona kwamba afiti kucheza Yanga, Yanga ni kubwa. Sio toka academy huko na kuja hapa anacheza Yanga, haiwezekani. Nataka mchezaji ambaye anacheza taifa la kwao, timu ya taifa kama wachezaji wa AFCON wale. Wengi wanatakiwa waje Yanga.
Sasa Mzee Kadege anaposema kuna mtu ameingilia kati kuleta wachezaji wake, ina maana usajili huu haujafanywa na rais.
Rais hapa katikati alikuwa kwenye mambo ya ubunge na yeye. Na mimi nimeongea naye unajua. Nimwambia injinia achana na habari Yanga kubwa kuliko ubunge. Eh? Wewe kaa Yanga, wewe mwenyekiti wa Yanga, ubunge wa nini? Sajili wachezaji, lete mwenyewe wachezaji, lete mwenyewe wachezaji, acha kutuma watu. Ukituma mtu unamtuma kamlete Shomvi au kamlete Bwana Salumu, yeye kwenda kwa anamchukua Bara au anamchukua mtu ajabu ajabu. Alafu kuna kauli moja injinia alikosea, nimemwambia na vile vile. Nimwambia injinia hata siku moja kwenye maombi usiombe kwamba eti Yanga ikiingia makundi tu inatosha. Yanga taasisi kubwa, timu kubwa. Usiseme makundi inatosha. Yanga inakuleta kombe la Afrika hapa. Umeona? Lakini maombi yake aliposema naomba tuishie makundi, kweli Mungu naye kaipitisha hapo. Tumeishia hapo makundi kwa timu bora kama hii. Timu bora ambaye timu kubwa yenye mahela yenye kila kitu ambaye sasa anajenga uwanja mkubwa kama Real Madrid. Leo tunakuja kuishia makundi sisi. Mimi nakwambia mpaka nilazwa Temeke, mimi nilazwa Temeke wiki mbili nafikiria ubingwa kutoka Afrika mimi. Wiki mbili mimi nimelala pale.
Baada ya timu kuishia makundi.
Baada ya timu kuishia makundi tumechukia sana. Na ndio maana nimwambia mwakani tunachukua kombe la klabu bingwa, watake wasitake itakuja hapa. Najua kwamba kuna watu wanazuia sisi kutoka kuchukua kombe la klabu bingwa. Sisi tunajua ambao ni wale pale Msimbazi. Wao na habari mimi Msimbazi pale sipiti. Kama nakwenda Jangwani, mimi Msimbazi pale sipiti kwenye klabu yao chafu chafu sio kwa na rangi ile.
Nakusikia.
Napita nyuma huku ndio kutokea kule Jangwani.